Mimi mara zote ni mhamasishaji. Mimi waga naamini kwamba kila mtu ambaye anafanya jambo, siku zote baba yangu alikuwa ananiambia kufanya jambo ukiwa unasifiwa kila siku, basi jiulize unakosea wapi. Ila ukikosolewa una uwezo wewe wa kujenga hoja. Kwa hiyo ukiwa unafanya kitu kila mtu anakuambia wewe ni mkali sana, unajua sana, jiulize wewe unakosea wapi. Ila kama kuna mtu anakukosoa anakuambia hujui, si kila anayekwambia hujui anataka udrop. Mwingine anakuambia hujui ili uongeze bidii. Mimi waga na wakubali sana ambao wananiambia hufiki mahali, kwa sababu sidhani kama ile ufiki kwake mahali ni moja kati ya kitu ambacho ama ni moja kati ya neno ambalo mimi litanikatisha tamaa. Mimi waga naamini kila ambaye anazungumza kwamba hufiki mahali fulani, sio kama anataka kukurudisha nyuma, anahitaji uongeze juhudi zaidi. Mimi ni mtu wa football. Mimi nimelelewa kwenye mpira ya familia ya kimpira zaidi. Na mimi mwenyewe ukiachiana ushabiki, mimi mwenyewe ni mchezaji. Yaani nimeucheza mpira na uelewa na ujua na wa Tanzania na uelewa na ujua. Sijaanza kushabikia mpira juzi mimi, wala sijaanza kuishabikia Simba juzi. Mimi nimeshabikia mpira muda mrefu sana, na ndio maana unaona kila ninachokifanya mimi nafanya kwa love. Yaani Mziwanda anachokifanya si kwa sababu anatengeneza mazingira ya kuwa sehemu fulani. Mziwanda anachokifanya ni kwa sababu ana mapenzi, ana love na timu yake. Mimi nafanya kwa sababu ya mapenzi ya timu yangu. Kukutana na hizo comment ni vitu vya kawaida sana. Yaani kwenye maisha huwezi kupata kila mtu akakusifia, utakuwa ni mtu wa ajabu. Yaani ukiwa unasifiwa kila siku inabidi ukae chini ujiulize mimi nakosea wapi. Ila ukikosolewa jua una uwezo wa kujenga hoja, na siku zote huwezi kuwa mkubwa wala kufanikiwa bila kukosolewa, bila kukosea. Kukosea ndio kujifunza. Inatarajia umekosea mara ngapi? Ila watu wanasema kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ni kosa. Kukosea ni kujifunza, watu wawe na hiyo dhana. Kwa hiyo Mziwanda anachokifanya ni kwa sababu ya timu, Mziwanda anachokifanya kwa sababu ana mapenzi na timu yake. Yeah.
Okay, nimeona comment nyingi sana mara baada ya press ambayo mlifanya juzi kati, ambayo ulikuwa wewe Mwijaku pamoja na jamaa ambaye jina lake limenitoka kidogo, na tumeona comment pia za watu masha, yes, tumeona, yes, Chiko, yes, kama msemaji. Tumeona pia comment za watu maarufu kama Shaffih Dauda ambaye ni mchambuzi wa mpira wa muda mrefu kidogo, akisema kuwa kwa pale Simba wamekosea kuwaweka nyinyi kama wahamasishaji, wamekosea na wamerudi nyuma kwa hatua kadhaa. Ukiona mtu mkubwa kama Shaffih Dauda anasema vile, kwa inakupa picha gani wewe?
Unajua Shaffih Dauda ni mchambuzi wa muda mrefu sana. Na muappreciate sana. Ukiona watu wanazungumza hivyo si kwa lengo wanataka kukushusha. Wanataka uelewe ulikosea wapi. Binafsi yangu I feel happy kuona wachambuzi wakubwa wananichambua ama wanaizungumzia timu yangu. Kwa hiyo mimi nilipokea kuona ni moja kati ya sehemu ya maisha na sehemu ya kujifunza pia. Ya, ndio maana nimekuambia siku zote ukiwa unafanya jambo ukawa unasifiwa kila siku, ni lazima ujiulize unakosea wapi. Ila ukikosolewa, jua una uwezo wa kujenga hoja. Tayari tumekosolewa, ile ni hoja tumeijenga. Kwa hiyo ukiona watu wanakusifia, si kila sifa inakuja kuna uzuri. Mwingine anakusifia ili uharibikie, kwa sababu watu tushazoea bwana, sisi umri wetu tukisifiwa ndo tunavimba, yani mabicho yanakuwa makubwa. Ila ukikosolewa si kwamba mtu ana nia mbaya. Mimi naamini Shaffih Dauda ni mchambuzi wa muda mrefu. Alikuwa na maana kubwa sana, na mimi binafsi yangu nimemuelewa maana yake halisi. Mimi habari ya Kaymziwanda kuwa mhamasishaji, hilo ni swala la klabu. Ila mimi siku zote waga naamini kila mwana Simba ni mhamasishaji. Kila mwana Simba ambaye anaweza akasimama na kusema jamani twendeni uwanjani, huyo ni mhamasishaji. Na Mziwanda hajaanza kuongea jana wala juzi. Mziwanda nimeanza kuongea muda mrefu sana. Wala sijatarajia kwamba itatokea siku nitakaa kwenye press ya Simba na nitazungumza kwa ajili ya watu kuja uwanjani. So mimi huwaga naamini kila mwana Msimbazi ni mhamasishaji. Haijalishi klabu imekupa nafasi ama haijakupa nafasi. Swala la kuwa mhamasishaji Kaymziwanda, ni klabu inatakiwa itoe statement official. Umenielewa? Statement official. Ila mimi mara zote huwaga najichukulia mimi ni mhamasishaji, Agi ni mhamasishaji, Sika ni mhamasishaji, yoyote yule ambaye anaizungumzia Simba kwa mazuri, huyo ni mhamasishaji. Kwa hiyo uhamasishaji umejijenga kwenye engo, sio mpaka watu wakutaji kwamba labda ikuchague na nini. Wewe mwenyewe mwana Msimbazi ukikaa feel wewe ni mhamasishaji. Kama unaweza kusimama kuambia watu waende uwanjani kusupport timu, kuambia watu wakate tiketi, kuendelea kuizungumzia timu kwa ukubwa na uzuri, Wewe ni mhamasishaji, sio mpaka lazima utolewe. Mimi bado nasimama kama shabiki, nasimama kama mtu ambaye naizungumzia timu yangu, yani ipo hivyo. Yeah.
Twende black and white. Kuna namna ambayo ile post ilikukata.
Hapana. Posti ambayo imepostiwa na Shafii, hapana, mimi imenifunza. Mimi bado naendelea kujifunza sana kuhusiana na soka letu. Bado mimi ukilizungumzia soka kwa Kaymziwanda, bado mimi na vitu vingi ambavyo navitamani kuvifahamu. Alichokizungumza Shafii, binafsi yangu sijakitazama kwa jicho la kusema labda Shafii anataka kufanya hivi. No, no. Nimelitazama kwa engo tofauti kabisa kwamba inawezekana Shafii ameona mbali sana. Simba sasa hivi ni kubwa, ni klabu kubwa ambayo tayari tumeshajijengea ule utaratibu kwamba ni klabu yenye weledi. Yaani klabu ambayo tunaongozwa kwa weledi zaidi. Kwa hiyo linapokuja swala kama hili, Shafii alikuwa ana lengo. Unaweza kutafsiri tofauti kwamba kwa hiyo amezungumza hivi, lakini mimi nimemuelewa. Yaani mimi binafsi yangu, to be honest, nimemuelewa nini point yake. Umeelewa? Kwa sababu soka letu limeshajiweka kwenye tamaduni ya kwamba ni lazima tuzungumze, ni lazima kuwepo na watu ambao ni wachangamshaji, sio watu ambao wanamdisi mtu fulani ama wanaitusi timu fulani, watu ambao ni wachangamshaji kwenye soka. Huo ndio utamaduni, tukubali tukatae. Huo ndio utamaduni ambao tumeshajiwekea. Umenielewa? So binafsi yangu haikunikata, bali imenifunza kujua ya kwamba ukiona watu wakubwa na wachambuzi wakubwa wanakuwa na kukudiskasi, jua kwamba kuna kitu ambacho umekifanya. So inabidi watu waishi humo tu. Yeah.
Bana, suti ya Feitoto uliona lakini?
Fundi Juma yule ana tabu. Fundi Juma. Fundi Juma. Fundi Juma Fei ana baya. Mmoja kati ya mchezaji ambaye na muappreciate na natarajia soka lake likue zaidi ni Feitoto. Yeah, of course kiwango chake sasa hivi kimeonekana ni kiwango kikubwa. Of course ana improve kila siku. So mimi natamani siku moja Feitoto kumuona katika soka la kulipwa atoke. I feel proud kuona wachezaji wetu wa ndani nao wanatoka kwenda kucheza masoka ya kulipwa, kwa soka la kulipwa. Sisi tunaona sisi timu pekee ambayo tumeuza wachezaji kwa bei kubwa ni sisi tu mabingwa wa nchi. Tunatamani pia kuona Watanzania wachezaji wetu wanaenda kucheza nje kwenye soka la kulipwa. Feitoto ninavyomtazama, lakini Fundi Juma kamwangusha. Yaani mimi nilikuwa nikimtazama Feitoto nahisi kama mchomelea mageti. Ile miwani. Yaani da, Fundi Juma mtu mbaya sana, mtu mbadi. Sijui nani ana hivi, yaani
Alisema amechukua kwenye duka la bosi alitungua.
ile ile duka ile ile ni oversize kwa kweli. Lile koti lile. Ile koti mimi nilichukulia kama koti la ulisi. Oversize ile kwa kweli. Fundi Juma hajamtendea haki Feisal, lakini kama kuna mtu yoyote ambaye amemshawishi Fei avae miwani, huyo mtu anabidi achukuliwe kwanza, sheria ifuate mkondo wake. Kwa sababu Fei ameonekana sasa ni fundi mchomelea mageti. Watandale kwa tumbo. Ni olo amezungumza mwenyewe amependeza. Anasema watu wanasema jikubali. So tukiachana na suti yake, wajifunze pia sometime. Unajua unapoenda kwenye tuzo kama zile za heshima, inabidi uonyeshe uthamani. Uthamani sio kwa kiwango tu, hata kwenye dress code, appearance yako. Yeah, kwa hiyo nimeliona koti la Bwana Fei. Koti mwenyewe anasema la Mwakalebela. Kwa mujibu wake la Mwakalebela. Yeah.
Sawa sawa, hongereni sana kwa tuzo za TFF 2020 2021. Majina yamekuwa mengi sana ya wanasimba na hongereni sana. Hata kikosi pia cha msimu uliopita mmeonekana majina ya wachezaji wa Simba kuwa wengi pia. Maneno yamekuwa mengi mitaani na wanayanga pia wana la kusema katika hilo. Umeona wamekuwa wakizungumzia haya masuala pia. Neno moja kuhusiana na tuzo za TFF 2020 21.
Unajua linapokuja swala la tuzo, waandaaji waga wanaangalia vigezo. Yeah, mmeona comment nyingi, wengine wamelalamika. Watu wanalalamika kwa nini tuzo hii amepewa huyu, kwa nini asipewe huyu, kwa nini isifanyike hivi ikafanyika hivi.
Sasa jamani, mtaka tuzo tuchukue sisi, eh? Wale pia ndugu zetu bwana, eh? Jirani zetu, sio waja leo waondoka leo, a. Watakao waja leo walala kesho waondoka. Kwa hiyo kilichofanyika pale, tulikuwa tuna huo uwezo wa kuchukua tuzo zote. Yaani kuna sehemu unajua kabisa hii ni ya kwetu, lakini wamepewa ndugu zetu, na hisi walikuwa wanataka kubalance, lakini kuna wakati inabidi tujaribu kufanya ukweli ili uwape challenge wachezaji wetu. Yaani kumpa mtu tuzo fake, sizungumzii kwamba tuzo ambazo zimetolewa ni fake, lakini mpe mtu kile ambacho anastahili. Yaani kumpa mtu kile ambacho anastahili ama kuto kupata inafunza kwamba bwana, mimi nimekosa tuzo, nabidi nipambane. Mpe mtu kile ambacho anastahili. Comment ni nyingi, oh, nafasi ya mtu fulani itakuwa hapo. Sisi kilichofanyika ni ungwana tu, kwa sababu nahisi ndugu zetu walikuwa wanaondoka na tuzo moja pale, lakini ndio hivyo, tuzo zimeshapita. Na hisi jambo kubwa sasa hivi na la kinchi zaidi ni kuhusiana na gemu yetu ambayo tunakwenda kucheza siku ya kesho. Mechi kubwa, wana Msimbazi, mashabiki wa Simba, wale wote ambao wanaisupport Simba kwa ukubwa, wanaisupport Simba, walioko mikoani, waliokuwa hapa Dar es Salaam, kama umepata nafasi ya kwenda kuitazama mechi, kazi bado haijaisha, kazi bado inaendelea.
It is not over.
Kwa hiyo wana Msimbazi, twendeni tukamalizie kazi yetu, ili mradi tukivuka hatua ya makundi tayari tunapata na wale ndugu zetu ambao mara zote huwaga tunawabeba tunakwenda nao. Kwa hiyo tujitokeze kwa wingi, tuhakikishe tunakwenda kuisupport timu yetu mwanzo mwisho. Lakini pia kuna janga la corona jamani, tumeruhusiwa washabiki 15,000. Tuhakikishe tunachukua tahadhari zote, tunakata tiketi, tunakwenda kumshuhudia Daktari Peter Banda, tunakwenda kumshuhudia Shomari Kapombe, beki kitasa ambaye hajawahi kuchuja, hana mambo mengi, anachofanya yeye ni kazi. Tunakwenda kumshuhudia mfungaji ambaye mara zote waga anafunga tu yeye, adui wa nyavu MK14 Meddie Kagere, John Raphael Bocco, tunakwenda kumshuhudia Duncan Nyoni, dude fulani. Unajua kuna wachezaji ukiwataja una feel proud. Unamuona yule Duncan Nyoni ni yani anaenda kama aendi. Yani mara zote anakuwa yeye ni muwindaji. Kwa hiyo twendeni uwanjani kwanza tukaone wachezaji wetu, tukawasupport, tukawatie nguvu kwamba sisi tupo nao, kwa wale ambao tutapata bahati ya kuingia uwanjani. Yeah, lakini kama hujapata bahati ya kuingia uwanjani, unaangalia mpira nyumbani, hakikisha popote unapoenda kutazama mpira tuna support na kushangilia timu yetu. Kikubwa ni kwamba tunahitaji tuvuke hii hatua, lakini pia tuchukue na wenzetu ambao mara zote tunaenda nao. Simba ni kubwa, ni kubwa. Timu pekee ambayo ina app yake. Tulia wewe, najua umechoka. Timu pekee ambayo ina app yake. Na niseme tu ndio app ya kwanza katika soka letu kufanya vizuri na kuwa na wafuasi wengi sana.